Naam, kuna baadhi ya wazazi wengi wamekuwa wana nasema ni kama malezi tofauti tofauti kwa watoto wao, na hii ni mara baada ya kuwa kumekuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikiibuka kwa sasa hivi ambavyo vinasababisha watoto wengi sana kuweza kubadilika, lakini pia kuweza kuwa na maadili mabaya. Sasa kwa msanii Roma imekuwa ni tofauti kwa upande wake mara baada ya yeye kuweza kuanza kuweza kufundisha, lakini pia kwa upande wake yeye ameweza kuona kwa utofauti kidogo, ambapo pia kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost post ambayo pia ilikuwa inasema no, alitumia ukurasa wake wa X, sorry, alitumia X na kuweza kupost ujumbe ulikuwa unasema kwamba future ya watoto wengi wanaokua sasa tunaweza kusema kuja kupata kizazi cha ajabu sana. Ukiangalia kwenye position kubwa na zenye influence kwa jamii sasa hivi utagundua zinaongozwa au zimeweza kushikiliwa na watu wengi ambao ni mieyusho, wako na sifa negative kwa jamii na wengi ni incomplete, ni incompetent. So madogo wanakuwa inspired na hao sana, kwa sababu ndio vioo, ndio wanaonekana sana, lakini pia wanasikika sana, na ndio jamii imewapa nafasi kubwa kuweza kuonekana, hivyo wana wafuasi wengi na kuweza kufuatiliwa sana. Madogo automatically wanaona hivyo ndio the right path na hao ndio role models wao. Na hii iko field zote, kwenye siasa, kwenye dini, muziki, filamu, utangazaji, uandishi wa habari mpaka wafanyabiashara. Watoto wetu wanakosa role models wazuri. So kwa kile kitu ambacho ameweza kukisema Roma ni kutokana na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwafuatilia. Unajua mtu akishakwambia role models kwamba ni yule mtu ambaye umekuwa ukimwangalia au tunaweza tukasema kwamba unatamani kuwa kama yeye, either labda ni msanii unataka kuwa kama yeye, either ni mfanyabiashara unataka kuwa kama yeye, au ni mchungaji, kwa sababu masuala ya dini pia hapo ameweza kuyaongea. So kwa kizazi cha sasa hivi kimekuwa kama kiko tofauti kwa sababu ya licha ya vitu vingi sana kuweza kuchukuliwa kwa upande wa negative. Huo ndio ushauri wa Roma ambao pia ameweza kuona kwa baadhi ya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea hasa katika jamii zetu. Sasa wewe kama mwana sawasawa, lakini pia wewe kama mwanajamii, wewe kwa upande wako wewe unaonaje kwenye swala zima la role models wa watu, lakini pia unafikiri katika hizo engo zote ambazo ameweza kuzitamka ni kwamba kweli vijana wa sasa hivi wamekuwa wakizidi kupotoshwa na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea? Endelea kudrop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, utakometisha kinoma noma.